Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Mungu awabariki. Tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Amen. Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama unaandika, andika somo ambalo tunaenda kujifunza ya kwamba mtu wa ufalme ni mtu wa ibada. Haleluya. Mtu wa ufalme ni mtu wa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yeyote uwe tunajua ufalme upo falme mbili. Mtu yeyote ambaye yuko very strong, ambao tunasema ni mtu wa ufalme, ni mtu wa ibada. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu wa nini? Wa ibada. Haleluya. Tutaanza mifano tofauti tofauti. Tutaanza kusoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 17 na ule mstari wa kwanza. Mathayo sura ya 17 na ule mstari wa kwanza. Hii ni habari ya Yesu Kristo alipokuwa na Petro, Yohana na Yakobo. Nadhani tunaifahamu hii safari ya Yesu Kristo alipokuwa akielekea katika maeneo ya faragha. Nitasoma. Na baada ya siku 6 Yesu akamtwaa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya siku 6 Yesu akatwaa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo alikuwa anajua kanuni ya kwamba mtu wa ufalme lazima awe mtu wa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunaona hata katika habari ya kuanza kuhubiri, Yesu Kristo anaanza kutangaza ufalme wa Mungu. Anaanza kuhubiri akisema kwa habari ya ufalme wa Mungu. Amen. Maanake akawa anataka kutuelekeza ya kwamba mtu ambaye ni wa ufalme lazima awe ni mtu wa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa tunaona tena ya kwamba baada ya siku 6 Yesu akatwaa, alichukua watu watatu tu, Petro, Yakobo na Yohana nduguye. Amen. Akawaleta. Haleluya. Akawaleta, maana yake akawapandisha viwango vya ibada walizokizifanya. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake alikuwa na wanafunzi 12, lakini katika wanafunzi hao 12 akachagua wanafunzi wangapi? Watatu. Haleluya. Hawa ndio akapanda nao. Maana yake anaposema akawaleta juu, maana yake ni viwango vya ibada, alikuwa anaongeza viwango vya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama vile ambavyo Mungu anaweza katuita katika mfungo fulani, akasema ya kwamba mtakuwa na mfungo wa siku 3 au mtakuwa na mfungo wa siku 5, tutakuwa na mfungo wa siku 7 au tutakuwa na mfungo wa siku 30 au 21. Maanake vile ni kama ambavyo aliwachukua Petro, Yohana na Yakobo. Amen. Akiwa anataka kutuleta tupande juu mlimani wapi? Faragani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa tunaona baada ya kufika kule, tuone ya kwamba mtu wa ufalme ni mtu wa nini? Wa ibada. Anasema mstari wa pili, Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Bwana Yesu asifiwe. Manake kwa mtu ambaye amekamata hizi frequency, ambaye amekamata hii ufahamu ya kwamba ili awe mtu wa ufalme wa Mungu lazima awe mtu wa ibada. Manake unapokubali kupandishwa viwango vya ibada, Bwana Yesu asifiwe. Mungu siku zote anatuita. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema tuufikirie utimilifu wa nani? Wa Kristo. Sasa anapotaka tuufikirie, maanake ni katika ibada, ni katika maeneo kama haya ya faragha. Haleluya. Maanake anatuita kama ambavyo alimuita Petro, Yakobo na Yohana. Sasa katika ambalo wanaitika huo wito, ndio hapa tunaona ni wangapi? Wachache. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maanake ujitahidi katika mambo yote tunakuwa tunafanya ya kiibada, uwe kama Petro, Yohana na Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Maanake uwe miongoni mwa watu ambao Mungu akisema kwenye hii ibada, nimemwona amehudhuria kweli kweli. Nimemwona Petro, nimemwona Yakobo na nimemwona nani? Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini umekubali kuitika wito wake ambao huu ni wito ambao ni wa kila siku kwa mtu wa ufalme? Bwana Yesu asifiwe. Huu ni wito wa kila siku. Ndio maana anasema mahali pengine ameisema akisema leo, akisema katika Waebrania, kwa maana alikuwa anaondoa ule kusema kwamba lazima niabudu siku fulani. Amen. Hivi leo ameiweka akisema leo ya kwamba imetupasa kufanya nini? Ibada. Bwana Yesu asifiwe. Maana huo ni wito sasa ambao Mungu anatuita kama watoto wa ufalme, kwamba nikijua kwamba mimi ni mtoto wa ufalme, maanake uko wito wa kuniita katika level nyingine ya kiibada. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ndio tunaona ya kwamba Yesu hapa hajasema, maanake hapa alikuwa kwenye nini? Kwenda kwenye kuomba. Ile kitendo tu cha kuitika na kufika, akageuka nini? Bwana Yesu asifiwe. Maanake hapa ndo tunapopata sasa, ukitaka badiliko la kweli linaanzia katika maeneo haya. Maanake Yesu kama sura iliweza kubadilika, haikubadilika alipokuwa chini. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, viwango vyako vya ibada visipoongezeka, liko badiliko unalotafuta utaliona. Mwambie kabisa, kiwango chako cha ibada kisipoongezeka, liko badiliko unalolitafuta. Tunaona akawaleta juu. Kuna gharama walilipa kuweza kupanda wapi? Kwenda huko mlimani faragani. Bwana Yesu asifiwe. Kama walishikilia miti ya kwamba ili waweze kupanda, ile ndiyo gharama waliokuwa nayo ili kushikiza miguu yao wasiweze kuteleza. Amen. Wewe ni kitu gani unachokishikilia ili kupanda viwango vyako vya ibada? Bwana Yesu asifiwe. Maanake Mungu anataka ulipe hiyo gharama. Hicho hicho ambacho unakiona ndicho ambacho kitakachokusaidia uweze kufika kwenye vile viwango ambavyo Mungu anataka. Alafu then abadilishe tabia, abadilishe sura yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ili tuweze kubadilishwa sura tufanane na Kristo. Maanake lazima tukubali huo wito anaotuita kila itwapo leo. Anatuita kila itwapo leo. Bwana Yesu asifiwe. Iwe ni ibada ya wote kwa pamoja au ibada ya mtu binafsi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu huyu wa ufalme, yako maeneo manne katika maisha yake ambayo lazima hayo yote yawe na viwango sawa. Bwana Yesu asifiwe. Tuiangalie hayo maeneo kwanza, ambayo mtu wa ufalme yanatakiwa kila itwapo leo yawe safi, yaongezeke, yani yasiwe stagnant, yasiwe yani kila siku yawe hivyo hivyo. Hapana, sivyo ambavyo Mungu anatamani kwa mtu wa Mungu, kwa mtu wa ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Eneo la kwanza ni eneo lako la sirini. Bwana Yesu asifiwe. Eneo la kwanza la mtu wa ufalme ambapo anakuwa ni mshindi ni eneo lake la sirini.
Haleluya. Eneo lake la nini? La sirini. Mtu wa ufalme ambaye ni mtu wa ibada lazima awe na uwezo wa kuyajua maisha yake ya sirini. Eneo lake la kwanza ni eneo la sirini. Haleluya. Na ile eneo la sirini ndilo linalozaa maisha ya sirini. Amen. Ndilo linalozaa nini? Maisha yako ya sirini ambayo hakuna mtu mwingine anayeyajua isipokuwa ni wewe na Roho Mtakatifu. Ni wewe na Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Watu wote ambao ni imara, ni strong, kwa ambao ni wa ufalme, maisha yao ya sirini, maana ile eneo wamelielewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza kwa mtumishi wa Mungu Daudi, anasema ya kwamba unitakase na mambo ya sirini, umzuie mtumishi wako asitende mambo ya nini? Ya kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Tunalijua hilo andiko 19:12 Zaburi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuangalie kitabu cha Yohana 7:38. Haya maisha ya sirini namna yanavyoweza kumsaidia mtu wa ufalme. Tumefika hapo. Kitabu cha Yohana ile sura ya 7 na ule mstari 38. Tumefika hapo. Yohana sura ya 7 mstari wa 38. Biblia inasema, aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Amen. Anasema hivi, aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Kiingereza inasema out of my belly, katika tumbo langu la kiroho, katika yule mtu wa sirini, katika yale maisha ya sirini. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu yoyote inayooperate, mambo yoyote unayoyaona mtu amesimama ya kwamba yanadhihirika katika ulimwengu tunaoona ambao ni ya kimungu, yanatokea kwenye maisha yake ya wapi? Ya sirini. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema kama yanenavyo nini? Maandiko, ya kwamba yatatoka maji ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Litatoka neno la uzima katika maisha yake ya wapi? Ya sirini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kutatoka nini? Maji ya nini? Ya uzima katika tumbo lako la ndani. Bwana Yesu asifiwe. Maanake mtu huyu wa ufalme ameliweza eneo la sirini. Amefanya nini? Amelimudu. Na halimudu peke yake, analimudu pamoja na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaenda sawa sawa. Na eneo la pili ni eneo lako la ulinzi. Eneo la ulinzi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tukitoka eneo la sirini linakuja eneo la ulinzi wako. Haleluya. Maana ili eneo ndipo tunapopata ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Maana kama maisha yangu sirini yatakuwa yamevurugika, maana yule mwovu atakuwa na uwezo wa kuingia na kuharibu. Maana sitakuwa na ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunajifunza kwa Ayubu, anasema hivi, si umemzingira mtumishi wako? Maana ni eneo lake la ulinzi ambalo ndio tunaangalia maeneo manne ya mtu wa ufalme ambaye ni mtu wa ibada. Amen. Ambapo eneo la kwanza ni eneo la sirini, ambapo anatakiwa awe imara katika hilo eneo. Baada ya hilo eneo tuje eneo la ulinzi.
Ulinzi wako wa kimwili na wa kiroho. Lakini huu tunauangalia ulinzi wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ulinzi wako wa kiroho, eneo lako la ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maanake ni ule ufahamu unaokuwa nao na ule namna ambavyo maanake yanategemeana ya maisha. Kama ile eneo la sirini limevurugika, na ulinzi wako umefanya nini? Umevurugika. Maanake lile neno la kusema akae ndani yangu nami ndani yake, maanake tayari umeshaweka kuna gap. Bwana Yesu asifiwe. Maanake hili eneo sasa napata ushindi ni katika kulielewa neno la Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni katika kumtafakari Mungu na yani kutafakari neno la Mungu, kama ambavyo aliweza kuambiwa Yoshua ya kwamba kitabu hiki cha Torati kisifanye nini? Kisiondoke kinywani mwako. Sasa sisi kisiondoke katika kutafakari, maanake ndio kutengeneza ulinzi wako wa kiroho. Katika eneo lako la ulinzi ndio unaimarika. Bwana Yesu asifiwe. Hatuimariki tu kwenye hilo eneo kwa maombi peke yake, ila kwa ufahamu tu wa kulisoma neno, namna vile ambavyo nazidi kuwa karibu katika kulitafakari neno la Mungu. Kisiondoke kinywani mwako kitabu hiki cha nini? Cha Torati. Ya tafakari usiku na mchana, usiku na mchana. Maana mchana na tafakari napata ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Maana nisipotafakari nitaanza kutafakari mambo mengine, nitaenda kuharibu eneo langu la asirini, na hatimaye nitajikuta sina ulinzi. Yule mwovu anakuja anavamia maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Tunaenda sawa sawa. Baada ya eneo hilo tunapata eneo lingine. Bwana Yesu asifiwe. Eneo la maalum ulioitiwa, yaani kile ambacho unajua kuumbwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Si kila mtu anaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kila mtu anaelewa kusudi la kuumba kwake. Bado tunajitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Sara, unaelewa? Bwana Yesu asifiwe. Jamani, ni muhimu sana kutambua. Bwana Yesu asifiwe. Mlilie sana Mungu uweze kujua, hata kama bado hujaanza kutenda. Iko hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mfano mimi naweza nikawa najua eneo la ambapo Mungu ananipeleka, lakini kwa sasa niko kama mfano kwa hapa, ninachotakiwa kulingana na lile namna Mungu ameweka mfumo wake wa namna ya utumishi. Ninapokaa katika madhabahu hii, sitakiwi niyatumikie maono yangu hata kama nayajua. Natakiwa nitumikie maono ya madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kanuni ya kiroho. Hata kama najua direction yangu ya kwamba ni mahali kule, lakini kwa as long as Mungu ameniweka kwenye haya madhabahu na ameniweka chini ya uongozi wa Baba, sitakiwi nitafute maono yangu kutimiza. Natakiwa nitafute kuyajua the vision of this church, maono ya hili kanisa naendaje, nipate kujua, nikae hapo nitumike katika hayo. Na hapo ndipo tunapoanza kuzaa, tunapata uwana na namna kufollow, yani ule wanafunzi halisi. Kama unajua kwamba ndio kuna kitu Mungu ameweka ndani yangu, kuna namna nitakuja kuwa baadaye, lakini Mungu amenipitisha hapa, kuna kitu anataka nikichote, lakini katika kuchota kwenyewe nisitumikie maono yangu hata kama nayajua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaenda sawa sawa. Hiki ndicho tunapopata ya kwamba namna mtumishi wa Mungu Yoshua na Musa. Amen. Yoshua hakutumika katika maono yake, alikuwa anatumika katika maono ya Musa. Na Mungu alipokuja kumuita akasema, alimwambia maneno gani? Kama vile Musa, amen, Amen. Umeona? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kanuni ya kiroho kabisa. Haleluya. Sasa eneo lako, manake kwa nini uweze kulijua ili katika kulielewa, kwa kuwa umewekwa mahali hapa, manake vile unavyokuwa unalitumikia kusudi la Mungu ambalo limefunuliwa kwenye madhabahu hii, ndivyo ambavyo nakuchochea kuzidi kupata uwanja wa kupanua ule wito ambao uliowekewa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hata katika Paulo na Sila, Paulo na Barnaba, ambao Roho wa Mungu alisema nitengeeni, walikuwa bado wanatumika katika yale maono kama kusanyiko moja. Lakini baada ya kuwa Roho wa Mungu ameshuka na kusema ya kwamba nitengeeni hapa, naomba hawa watu waende wakatende kingine kile ambacho walikuwa wanajua kwa baadaye kwamba watakuja kwenda kuhubiri kwa mataifa. Lakini kwa sasa kwa kuwa tupo kama kusanyiko pamoja kama mitume, tutumikie kusudi kwanza hili. Bado Roho wa Mungu hajatufanya nini? Hajatuambia twende sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikupe siri nyingine. Baada ya kuwa umetumika kwa ukamilifu na kwa uaminifu, kwa kuyafuata yale maono ya Baba, ndipo baraka zinapokujilia. Yaani hata usipomwambia, yaani akija katamka tu, mwanangu ubarikiwe, hii inakuwa na baraka kubwa kuliko aanze kutamka na kuomba maneno muweze kumwambia Baba niombee, wakati wewe moyo wako bado haujaambatana na kile alicho nacho ndani yake. Hapo ndipo tunapofeli watu wa Mungu. Hapa ndipo tunapofeli watumishi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, zipo namna ya kuishi. For example, Mungu kwa mfano kama mimi au kwa mtu yeyote, unapopata nafasi ya namna kama hii, ukakaa karibu kama hivi ambavyo baba na mama, kuna kitu ambacho namna ambavyo wanaishi na sisi hajaweka mpaka. Amen. Sasa hiki kitu wengine tunaweza kuwa tusijue. Kuna ile heshima. Shaona Mungu anaanza kudai kusema heshima yangu iko wapi? Kama alivyodai katika kitabu cha Walawi nadhani, aliposema heshima yangu iko wapi? Ya kwamba umbwa anajua bwana wake, sijui nini anajua bwana wake, kichwa changu kiko wapi? Amen. Si mnalipata hilo andiko? Malaki, yes. Sasa ukishaona hilo eneo Mungu anaanza kudai heshima, ujue hata ukisema mtumishi wa Mungu akubariki, baraka haiwezi kukaa. Amen. Kwa nini nazungumza hivi? Najaribu kuona vile ambavyo baba na mama walivyoondoa ule mpaka. Ni kitu kizuri, ila sisi tunataka kukichukulia for granted, yani tunataka kukichukulia, kwa Kiswahili tunasemaje? Amen. Sasa hilo jambo limetunyima kuweza kupokea kila ambacho Mungu alikuwa amekikusudia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Muda wote upo karibu na mama. Yaani iko hivi, kuyaona madhaifu unaweza kuyaona kabisa. Sasa lile akili yako inakaaje na kuona kwamba umeona udhaifu, mfano kwa mama kuna kitu umekiona. Sasa wewe kama mtoto wake unaishije kumtazama mama na kile ulichokijua ndani ya moyo wako? Ukifanikisha huo mtego, umepata baraka pasipo kusukuma sukuma. Ila tulio wengi tumemesa kwenye hilo eneo. Kwa nini? Tumekuwa nao karibu, tukajua eneo fulani yuko hivi, tukajua eneo iko hivi. Sasa ufahamu, yani yale maisha ya sirini. Sasa tunarudi vile ambavyo unajua sirini, eneo lako la sirini linaanza kutoa tafsiri kiasi kwamba kila anachoweza kusimama na kutamka kinazuiliwa, kinakuwa ukuta. Kwa nini? Kuna kitu, kuna kajambo umekajua, na Mungu anaruhusu yajue hayo ili muombee. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanasema Elisha na Elia. Elisha alikuwa anabeba mizigo ya mtumishi wa Mungu Elia, mpaka kile kipara chote alichokuwa nacho ni kwa sababu ya kubeba mzigo wa nani?
Sasa na sisi tunaopata nafasi ya kukaa karibu na watumishi wa Mungu, maanake ile ni mizigo ambayo tunatakiwa tuibebe mpaka tuote vipara katika ulimwengu wa roho, pasipo kumsimulia. Yabaki ni maisha ya sirini uliyoyajua, ukae nayo, ibaki ni unamwombea, kama ambavyo Elisha aliweza kubeba mizigo ya Elia, akabeba mpaka kichwa chake kikawa hakina nini, nywele. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama naongea na mtu. Tukipata ufahamu huu namna ya kuishi, tutaona baraka ya Mungu namna ilivyo nyepesi. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni eneo ambalo Mungu alinipa neema sijui nisemeje. Bwana Yesu asifiwe. Nilijipata tu niko mahali nikaona maisha ya mtu fulani, akaanza kuniambia, unaona kwa nini amefika hapo? Nikasema sijui. Moja ni kwa sababu ndani yake ana roho ya kuheshimu watumishi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana yani hata kama anaweza kujua kwamba huyu kuna kitu anazungumza ambacho fundisho lake namna anavyoongea ni vitu vya hovyo, lakini kile kicho cha Mungu kama Daudi alivyokuwa kwa Samueli, kwa Sauli. Amen. Akasema huyu ni Masihi wa Bwana, nitawezaje kunyosha kidole changu juu yake? Amen. Haleluya. Tunaenda sawa sawa. Maisha yako ya sirini yanabeba kitu gani baada ya kupata taarifa hizo? Amen. Na nikaambiwa jambo la pili ni mtu wa utoaji kweli kweli, kwenye eneo la utoaji. Ndio maana amefika kwenye hiyo hatua. Na jambo la mwisho nikaambiwa ni kwa sababu ni muombaji kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na mimi nikaona kuna vitu ananielekeza vya kuweza kufanya. Haleluya. Sasa eneo hili la heshima, ukishaona Mungu anaanza kudai heshima, analia, anapaza sauti, akasema kichwa changu kiko wapi? Ujue umekwenda na maji. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa ni mtu ndio unakaa karibu, lakini ule utukufu wa Mungu aliokuwa amekusudia uone ukiwa mahali hapo hutauona. Haleluya. Tunaenda sawa sawa. Sasa ile flexibility walio nayo baba na mama isije ikawa tanzi, isije ikawa kikwazo kwa kuyajua mambo fulani, halafu then tukajikuta kuna vitu tena, yaani unaanza kupunguza ile heshima uliyokuwa nayo mwanzoni. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna kitu unaweza kukifahamu then kikakupunguzia ile sifa, yani ile percent uliyokuwa nayo ya heshima kwa mtumishi wa Mungu ukaipoteza. Nazungumzia eneo la ulinzi. Haya yote ni ufahamu wa ulinzi. Maana lazima ujenge uwe na ufahamu wa ulinzi katika eneo la ulinzi hili. Bwana Yesu asifiwe. Ulinzi wako wa kiroho katika ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa sawa. Amen. Twende eneo la tatu. Tupo eneo la nne. Eneo la nne ni eneo la madhihirisho. Mtu wa ufalme ni mtu wa nini? Wa ibada. Tulikuwa tunaangalia maeneo manne. Eneo la kwanza tumeona ni eneo la sirini, la pili eneo lako la ulinzi, la tatu eneo lako maalum uliloitiwa. Kila mtu lazima ujue eneo lako uliloitiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hiki ndicho tutakachokuja kuulizwa. Kazi. Sisi tunajua kwamba kila kazi itapimwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kazi hiyo utayopimwa ni ipi? Ni ile ambayo ulijua kusudi lako la kuumbwa kwako. Sasa kama hujaanza kulijua, utakaposimama mbele ya mzee wa siku, utajikuta mkononi mwako huna kazi yoyote, lakini pia nakuonesha kwamba wewe ulitakiwa ufanye hiki na hiki, na nilikuonesha katika ndoto kwamba wewe ni mtu wa namna hii, watu walikusemesha kwamba wewe ni mtu wa namna hii, niliwatumia watumishi wangu kwa kuambia wewe uko na kitu hiki, lakini wewe hukutia manani. Bwana Yesu asifiwe.
Jitafute huko upate kujua. Amen. Sasa eneo la mwisho ambalo ni eneo la udhihirisho. Maanake hili ndilo eneo linalozaa matunda na matokeo. Linazaa matunda na matokeo ya yale ya sirini. Ndio hapa anaposema ndani kwamba kutatoka nini? Mito ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kutatoka nini? Mito ya maji. Lazima tuyaone kama matokeo, tuyaone kama matunda ya maisha yako ya sirini huko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko sawa sawa jamani? Kwa ni muhimu sana kama mtu wa ufalme, haya maeneo lazima uwe na ushindi siku zote. Amen. Hasa maeneo mawili, eneo la sirini na eneo la ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Eneo la ulinzi. Kwa nini unakuta unaota ndoto hata unasema ile ambayo unasema makufuru katika ndoto? Kwa sababu eneo lako la ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunaenda sawa sawa. Manake unajikuta ufahamu, yani sijui naweza nikatumia lugha gani, mpaka unafika level ya kuota hizo ndoto za kumkufuru Mungu katika ndoto. Manake eneo lako la ulinzi halijakaa sawa sawa. Amen. Mawazo yako unayoyatafakari, unayoyafikiri, yanayochukua muda kwenye moyo wako, kwenye fahamu zako, hayo ndiyo ambayo unakuta yanalibomoa eneo lako la ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikizungumza eneo hilo la eneo la mawazo, niliposoma lile andiko nalisema kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lile Mwanzo 8:21 b anaposema kwamba Mungu alipata akasikia harufu nzuri yule mtumishi wa Mungu Nuhu alipokuwa amechinja, ametoa sadaka, akaisikia harufu yake nzuri. Maanake maisha yake ya sirini yakawa na harufu nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akasema, akaapa ya kwamba sitaiangamiza tena nchi. Kwa nini? Kwa gharika. Lakini akaja akamwisho akasema, lakini mawazo ya mwanadamu tangu nini? Tangu ujana wake ni mawazo mabaya. Hasa mawazo ambayo sasa hujapata ulinzi wa kukaa na Roho wa Mungu, kama anavyosema ya kwamba yatafakari maneno haya usiku na mchana. Maana ukitafakari neno la Mungu, ukitafakari Mungu, ukitafakari kazi ya Mungu, ukitafakari Biblia au ukitafakari chochote kile cha kimungu, hautapata mlango wa kutafakari mawazo mabaya. Amen. Haleluya. Tunaenda sawa sawa. Sasa tuangalie, tulikuwa tunasema tunazungumza mtu wa ufalme. Amen. Ni mtu wa nini? Wa ibada. Sasa tuangalie kiwango cha ibada kikiongezeka. Kiwango cha ibada kikiongezeka kwangu kinaleta matokeo gani? Kwa hiyo mtu ambaye ni wa ufalme, kiwango changu cha ibada kikiongezeka kinaleta matokeo gani? Hapa tunamtazama, tuangalie katika kitabu cha Isaya ile 54. Isaya sura ya 54 na ule mstari wa pili. Mimi mtu wa ufalme ambaye ni mtu wa ibada, ikiwa kiwango cha ibada changu kitaongezeka kama ambavyo tunaona Yesu akawachagua wanafunzi wangapi? Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati anapanda faragani mlimani, mahali pasiri, Bwana Yesu asifiwe, alienda nao wangapi?
Watatu. Bwana Yesu asifiwe. Maanake tutamani na sisi tuwe miongoni mwa Petro, Yohana na Yakobo ambao anatuita. Tukisoma katika, kabla ya kusoma hapo, kuna kile kitabu cha Ufunuo sura ya 4 mstari wa kwanza. Samahani kidogo. Ufunuo wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza. Baada ya hayo naliona natazama, mlango ukafunguka mbinguni, na sauti ile ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikinena nami ikisema, panda hata huku. Unaona, andika ile Isaya 54:2 alafu na hii Ufunuo 4:1. Anasema hivi: baada ya hayo naliona natazama, mlango ukafunguka mbinguni, na sauti ile ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikinena nami. Amen. Ikinena nami. Sasa hii ni sauti ya Roho Mtakatifu ndani ya mtu wa ufalme. Amen. Ikinena nami. Inasema panda hata huku. Amen. Panda hata huku. Manake alikuwa akimpandisha viwango na viwango. Amen. Haleluya. Ili kumtazamisha mambo haya tunayo sasa, ambayo ni zama za mwisho. Yeye Yohana alipopata hiyo fursa, alipokuwa katika kisiwa cha Patmo, manake Mungu alipomwendea, anasema huu ni ufunuo wa Yesu kwa Yohana. Amen. Sasa anaanza anamwambia panda hata huku. Manake ni vile ambavyo anakuita katika kiwango kingine cha kiibada. Bwana Yesu asifiwe. Ile ambayo nimesema kwamba ni sauti ambayo inatuita kila itwapo leo, panda hata huku. Amen. Haleluya. Anamwambia panda hata huku. Sasa ili uweze kupanda hata huku, ni hapa ambapo nakuja sasa Isaya 54:2 anaposema panua mahali pa hema yako, vikaze vigingi vya hema yako. Tusome hapo. Aliyefika anaweza kusoma. Okay. Isaya 54 mstari wa pili.
Kitabu cha Isaya 54 mstari wa pili. Neno la Bwana linasema, panua mahali pa hema yako na yatandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze. Ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi vya hema yako.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tasoma tena. Anasema panua mahali pa hema yako, panua mahali pa ibada yako, ongeza viwango vya ibada yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapa anasema kwamba ni Mungu anapanua. Maana ni nani? Amen. Na namna ya kupanua kiwango cha ibada yako ni ile shauku na njaa na kiu unayokuwa nayo unapotaka kufanya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Na nikatoa mfano siku moja kwamba njaa ya Mungu na kiu ya Mungu na hamu ya Mungu ni tofauti na njaa zetu za kawaida katika mwili. Si tunakumbuka ya kwamba njaa ya kawaida inakuleta unapokula unashiba, lakini njaa ya kimungu ni kwamba unapokuwa umeshibishwa na ile njaa yako, Mungu ni kukuongezea njaa tena. Amen. Maanake anapoiongeza njaa tena ndio maanake amekushibisha njaa yako. Sinakumbuka hilo. Haleluya. Maanake kama utaona kwamba umekula neno la Mungu na ukasema umeshiba, yaani hiyo umekuwa kama katika kimwili.
Lakini kwa kanuni ya kiroho, utakapokula neno litakuzidi kukushawishi kutamani tena zaidi na zaidi. Maana hiyo ndio njaa ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na njaa hii Mungu akiiona, ndio na hapa tunapokuja kuona utofauti wa mtu kupokea ile kusema kunena kwa lugha. Kama haujaonyesha njaa yoyote, utakaa miaka yote mpaka unaenda kwa Mungu haujawahi kabisa kunena. Kwa nini? Haujaonyesha ile njaa na kiu ya kutaka kunena kwa Mungu kwa lugha ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaenda sawa sawa. Naweza nikashuhudia. Nakumbuka mimi tulipokuwa chuo, nilipata neema nikiwa chuo. Tulikuwa na ndugu yangu ambaye alikuwa moto kwenye kuhubiri. Sasa mimi nilikuwa naogopa sana. Yaani ukitafuta watu waliokuwa ni wana hofu hata darasani kuanzia la 7 mpaka form 4 nilikuwa sina uwezo wa kusimama mbele ya watu kabisa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa sina uwezo. Yaani ukinisimamisha tu na sweat mpaka yani shati linaloa. Hapo hujaniambia niseme, nisimame tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini cha ajabu, wakati nimeokoka advance, nikawa na shauku kubwa ya kwamba wanawezaje kunena kwa lugha. Shauku ikawa kubwa kweli kweli. Amen. Sasa wakati tuko ndio tumeenda mwaka wa kwanza, tukawa tumeenda na ule moto wa kuhubiri Injili. Sasa mimi nikawa niko nyuma, sina uwezo wa kuzungumza, bado kuna namna nilikuwa nazuiliwa. Amen. Sasa siku hiyo tukawa kuna kagenge mahali fulani, kama magenge kama hapo sehemu ambapo mkusanyiko wa watu wengi, ni center ambayo njia nne na kuna maduka ni mengi, kila mtu anapotaka kununua kitu lazima aende pale. Kwa hiyo tukifika pale naanzisha mimi. Nilikuwa mimi kama chambo, sijui kuhubiri vizuri. Kwa hiyo naanzisha, alafu ndugu yangu ambaye yuko vizuri alikuwa ndo anafuata. Sasa nafika mimi nikaanza kupiga kelele na alafu ananipokea nikishakuwa nimekwama. Anapiga injili, anapiga injili. Sasa kile kitu nikaa nasema, Mungu, mbona mwenzangu namna nina shauku tena ya kutaka kuna nini? Kujaa Roho Mtakatifu. Sasa siku moja nimetoka darasani jioni saa 11 kama saa 10. Nimefika lile eneo kwa sababu nilikuwa njia tukiwa naenda nyumbani. Nimefika nikatamani, nikasema leo niko peke yangu, sinaweza nikaanza hapa hapa nani. Amen. Lakini bado kuna ile hofu. Sasa wakati nimetamani ile kusema naweza nika nani hivyo, ghafla nikajikuta mdomo wangu umebadilika. Kuna lugha inakuja. Nikasema ni kitu gani hiki? Amen. Sasa nikachukua hiyo nikaenda nayo. Nilitembea kutoka hapo mpaka mfano kama nani hapo Tegeta kwa Nyuki. Umbali huo. Nilianzia hapa naongea hiyo lugha. Nasikia furaha ya ajabu ndani yangu, yani nimefurikwa. Nikaanza kunena, nikaanza kunena. Cha ajabu sasa nimefika ile juu watu tulikuwa tumekaa, kulikuwa na pagara limeshaezekwa, ila milango ilikuwa bado haijawekwa. Nikajikimbilia kule, sikwenda chumbani, nikaenda moja kwa moja kwenye kile chumba. Ile nimefika tu na mvua ikanyesha. Oh, nilianza kuomba kuanzia muda ule mpaka saa 2, najikuta nanyanyuka hivi. Ni giza, hafu saa 2 kutokea saa 11 huko. Amen. Kwa maana yake nini? Ile shauku niliyokuwa nayo ndiyo ambayo Mungu alikuja kuishibisha. Amen. Kwa na wewe kuna namna ambavyo unaweza unaona kwamba huyu anaongeaje, au kuna namna kiwango cha nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Unabidi ukitamani. Amen. Tunaenda sawa sawa. Sijui jambo hili kama naweza nikatufaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kiwango cha Roho Mtakatifu kujaa ndani yako na kuguswa kwa Roho Mtakatifu, kuguswa kwa roho yako ni kwa muhimu sana. Amen. Ng'ang'ana katika kila ibada unayoifanya, hata katika maombi personal ya kwako. Uhakikishe nguvu za Mungu zimefurika moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndiyo dalili moja ya kwamba kujua kiwango changu cha ibada kimeongezeka au hakijaongezeka.
Shauku utakayokuwa nayo katika kuomba au katika kutaka kufanya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani kutokea hapo, hilo jambo lilivyotokea la kunena kwa lugha, nilikuwa nikifika chumba hata kama niko peke yangu, naweza nikaomba nikaanza kuomba katika hali ya kawaida tu, lakini vile ambavyo nitazidi kukolea lazima mabadiliko yataongezeka kiasi kwamba yale ya sirini yatakuja kudhihirika kwenye maisha ya udhihirisho. Sasa katika eneo la udhihirisho unajikuta mpaka unasikia nguvu za Mungu mwilini, unaona moto kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini? Ile shauku niliyokuwa nayo. Amen. Lakini kuna siku nyingine pia nikasema no, nataka katika eneo la kuomba Mungu nisaidie. Nikawa na shauku pia ya namna Mungu anisaidie katika eneo la kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tuwe na kiu. Kiu ndiyo inayoongeza kiwango chako cha ibada. Amen. Haleluya. Pasipo kiu, hivi mtu huna kiu ya maji, nikakuletea maji, utakunywa kweli? Hautakunywa. Ila kama kiu imekukamata, hata kama maji tulikuwa tunasema unachukua maji hata kama ni machafu unaweka, si tumetumia nguo za au hamjatumia, ujue kiu imekukamata kweli kweli. Hata kama ni unaona wadudu wadudu wanapita, unafanya hivi, unaweka ka kikombe, unakunywa kwa kutumia nguo kwamba ndio chujio, si kweli? Sasa na mtu aliye na kiu na Roho Mtakatifu, aliye na kiu na nguvu za Mungu, hata kama akikutana na kampenyo kadogo tu ya kwamba naona haya ni dimbwi lakini bado kuna uchafu uchafu, anakunywa. Kwa nini? Kiu aliyo nayo ndani yake ndio inayosukuma. Amen. Na Mungu akiiona hiyo, Mungu sio mchoyo. Ndio maana tunasema hata yale mafuta yale mama yule yaliyojaza akampaka kalipa madeni, ingekuwa mpaka leo yale mafuta ingekuwa yanafanya nini? Yanamiminika. Ndio maana Biblia inasema hamtoi roho kwa si tunalijua hilo andiko? Hamtoi roho kwa kipimo, ila sisi ndio tunaweka vipimo vya kupokelea. Yaani ujazo wangu kama nikija na kikombe atajaza hiyo, si ndio kiu nilio nayo? Ila nikikusanya mapipa yote ya Tegeta yote na nikaja nayo kwenye ibada siku hiyo, Mungu atajaza mapipa yote ambayo nimeyakusanya Tegeta, na yatakuwa ndio utajiri wangu ambao nitatembea nao kama upako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hicho ndio kinachotutofautisha. Wewe ukija kiu yako, ngoja nikatimize tu ratiba. Mwingine nimekuja nina kiu kweli kweli na Mungu. Kwa hiyo ukiniona nimekaa halafu naanza kububujika kweli kweli, ujue nina kiu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo hata kiu pia tunaweza tukaiomba kwa Mungu. Kwani anayeweka njaa kwa mtoto kwamba na mpaka analia ni nani? Sasa nitashindwaje kama ya kiroho kabisa nimjue Mungu na kwamba nimwambie Mungu nina kiu, natamani niwe na kiu, nitengenezee kiu ndani yangu. Amen. Mtoto anazaliwa, ataanza mama akisikia tu kelele analia mtoto, huyu mtoto anataka kula, atasema ni njaa. Amen. Kama Mungu anaweza kaweka njaa ya kawaida hii, basi hata njaa ya kiroho Mungu anaweza akakupa ukimuomba, ili iweze kuongeza kiwango cha nini? Cha ibada. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kiwango changu cha ibada kikiongezeka, kitakachozaliwa ndani yake, matokeo yake, cha kwanza kabisa kitavuta nguvu za Mungu nyingi ndani ya moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kama kiwango changu cha ibada kitaongezeka katika ibada zote zile tunazozijua, amen, kitu cha kwanza kitakachozaliwa ni nguvu za Mungu ndani yangu zitakuwa nyingi, hazitakuwa chache, zitakuwa nyingi. Kwa nini? Kuna shauku niliyo nayo ambayo imevuta kiwango changu cha ibada kuongezeka.
Amen. Maanake kiu hiyo itakapokuwa ikionekana katika kila ibada yoyote nitakayokuwa nikifanya, kama ni ibada ya neno, ibada ya maombi, ibada ya kusifu na kuabudu, maanake atakuwa anajaza tu, anajaza tu, anajaza tu, kwa kuwa hamtoi roho kwa nini? Kwa kipimo. Hata mafuta yake ya Roho Mtakatifu hayatoi kwa kipimo. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa roho ndiyo anayebeba mafuta. Amen. Mafuta ya Roho Mtakatifu tunasema ni mafuta ya Roho Mtakatifu au upako wa Roho Mtakatifu. Sasa Roho wa Mungu anapokuwa amejazwa ndani yako, Bwana Yesu asifiwe. Yaani naweza nikawa nilijazwa tuseme, amen, lakini kuna namna nyingine pia ya kwamba kuna kuongeza ujazo. Amen. Maanake kama Mungu alikujaza kiwango cha lita 1, sasa atasema amekujaza. Amen. Sasa kiu yako na njaa yako inapoongezeka, maanake inatanua uwezo wa kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Maanake kama ilikuwa ni lita 1, utakapokuwa na kiu na njaa itaongeza, itakuwa ni tanki ambayo la lita 1000. Maanake anaongeza ujazo mwingine. Ndio maana tunasema kujaa Roho si jambo la siku moja tu, ni jambo la maisha yote. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kujaa Roho Mtakatifu si jambo la siku hii moja. Siku ambayo tunasema siku ya Pentekoste, ile ilikuwa ni siku ambayo alishuka Roho wa Mungu. Na Roho wa Mungu hakai mbinguni tena, ameshashuka, si ndio nasema? Yuko hapa. Kwa ni kitendo cha wewe tu kufungua, kuweka hiyo kiu ajae ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa sawa. Maana kama alishashuka, yaani ni wewe tu kujiposition kwamba nijiwekeje hapa ili kuweza kujaa tena. Kwa huo ujazo ni wa kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mfano mama anatumia lugha ya kusema mkaribie Mungu. Yaani roho yangu, hakikisha roho yako inafika kwa nani? Kwa Mungu. Maana roho yako ikifika kwa Mungu, lazima haiwezi kutoka tu kapa kapa, lazima inatoka imejazwa. Amen. Yaani roho yako ikifanikiwa tu kufika mbele za Mungu, haiwezi kutoka bila kujazwa. Amen. Hapo ndipo tunaposema ujazo wa Roho Mtakatifu ni kila siku. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na usikubali kuomba maombi ya kwako mwenyewe, yani huoni mtiririko, huoni mafuta kabisa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani pambana katika kuomba kwako, pambana kabisa. Yaani tafuta, tafuta roho yako isiridhike ya kwamba hapa tayari nimefika kwenyewe, au kusema kwa sababu jana ilikuwa kama hivi na leo ni tafuta zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo cha kwanza tunaona kinachozaliwa ni nguvu nyingi na uwepo wa Mungu ndani ya moyo wa mtu kinaongezeka. Kwa nini? Kiwango cha ibada kimefanyaje? Kimeongezeka. Maanake na mafuta yameongezeka. Mafuta ya ibada yamefanya nini? Yameongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jambo la pili, kiwango cha ibada kikiongezeka kinavuta neema isiyokuwa ya kawaida kwenye maisha yako. Hapa ndipo tunaiona neema ya Mungu, ya kwamba mtu huyu ana neema fulani, ni kwa sababu aliongeza kiwango cha nini? Cha ibada. Sasa kama kuna a certain grace ambayo unaitafuta, kama kuna aina ya neema unaitaka kutoka kwa Mungu, wewe tu ongeza kiwango cha ibada na shauku kwa Mungu katika hilo eneo ambalo unamtaka Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka neema ya uimbaji ya kwamba iongezeke kwako, ya kwamba ninaposhika microphone nisiwe mimi peke yangu, niwe na backup ya neema na Roho Mtakatifu. Manake wewe ongeza kiwango cha Cha ibada ndani yako. Amen. Na kiu katika hilo eneo. Yaani ukijifanyia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mfano mmoja, mtu mmoja alikuwa anasimulia. Anasema kuna mtu alikaa, alijitengenezea system, kila saa fulani atakuwa anakaa katika kutafakari. Na alikuwa atafakari habari ya mambo ya Mungu. Alijiwekea hiyo nidhamu ndani ya miezi 3, hakukosa hata siku moja. Akajipata baada ya kuwa amekaa katika hiyo hali, alijikuta amekuwa na uwezo wa kuzifata roho za mababu na mababu. Amen. Zile roho zikamfundisha katika kule kutafakari namna ya kuwa tajiri. Sasa akajipata amepata ufahamu wa ajabu alipoenda kuapply kile alichofundishwa, akawa tajiri kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yeye alijiwekea nidhamu na akaweka shauku. Sasa mtu kama mimi ambao tuseme mwimbaji au mtu yeyote ambaye anajua kwenye eneo fulani nataka kuwa na uwezo huu katika Mungu, nikajiwekea nidhamu ya kukaa nitafakari. Yaani kwanza iwe nidhamu ya kuweka kwamba nataka niongeze kiu. Bwana Yesu asifiwe. Nenda hata usipotafakari kingine chochote kusema kwamba nenda useme Mungu, hapa natamani kiwango cha kiu yangu iongezeke. Yaani mawazo yako tu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utajikuta utapata encounter. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu ambaye kiwango cha ibada kimeongezeka, Mungu lazima awe anakutembelea. Moja ya ishara kubwa ya kwamba kuna kitu ambacho kimefanyika katika ibada yako kimeongezeka, Mungu kukutembelea inakuwa ni rahisi kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu kufanya nini? Kukutembelea, encounter. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huwezi kumaliza mwezi mzima there is no any visitation ya Mungu kwenye, iwe ni kwenye ndoto, yaani mahali popote. Maybe unaweza kuwa tunafanya ibada kama ni general hivi, kuna namna Mungu atakuja kugusa tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Hiyo ni moja ya ishara kubwa ambayo Mungu anaifanya, kumtembelea mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, tumetembelewa lini? Mara ya mwisho ni lini tumetembelewa? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni mara ya mwisho ni lini? Maanake kama unaona hivyo, maanake kuna kiwango cha shauku kimeshuka. Ndio maana mzee hakutembelei. Na akikutembelea na kuonesha akiwa mbali, haji yeye kama yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ile tunasema kuona maono na ndoto, ile ambayo anasema wazee wataota ndoto na vijana wataona maono. Wazee ni wale ambao wazee katika Mungu, Mungu anawatembelea kwa kuwa wameshakuwa wazee katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kukua kiroho, tuliona zile stage za kukua kiroho, kijana kiroho, mzee kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Wataota ndoto. Ndoto maana yake mzee anakuonesha, yani ni kama ile ambayo ilitokea ya Gehazi, sijui ni Gehazi, ambapo alikwenda kuvichukua vile vitu ambavyo alikuwa yule ndugu mwenye ukoma, kwamba roho yangu haikwenda pamoja na wewe. Amen. Kuna ile ya kuona vitu, Mungu anaweza akazoom, ukaona kule akazoom akakuletea na hapa. Ila kuna ile ya Mungu kuja mwenyewe kukushirikisha roho yako na kukushughulisha. Yaani roho yako anaishughulisha. Bwana Yesu asifiwe. So ile ya Gehazi kufanya vile, ile ni trance. Kwa Kiingereza wanasema hivyo. Trance. Maana roho yako inatoka inaenda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna moment hizi hii iliwahi kunipata mara kadhaa. Mara najipata nachukuliwa niko hospitali. Tunaombea watu. Tunawafungua kabisa na Roho Mtakatifu. Unakuta mtu anafunguliwa. Na ninakumbuka kuna kipindi pia jirani alikuwa anaumwa, kijana anaumwa kabisa, mama yake ni anampenda Mungu kweli kweli. Nilikuwa simjui. Ila ni mama yake alikuwa anauza dagaa, tunaenda kununua. Kijana nilikuwa simjui. Ila nimelala tu usiku, roho yangu hivyo nikajikuta Trance sasa kama ya Elia hiyo aliyosema kwamba roho yangu haikwenda pamoja na wewe. Nikajipata nimeenda na alipolala. Nikafika pale nikaomba, niko nimelala zangu usingizi, ila roho. Amen. Nilimwombea ile kijana mpaka akapata uzima. Ile kupata uzima, kesho yake nakuja kukutana na mamake wakati tunanunua mboga. Nilikuwa nimewahi kwenda kusali kwao. Akasema mwanangu amepona kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingine nikajikuta siku moja mpaka nilipoamka siku hiyo nilienda nyumbani nilikozaliwa. Ile nyumba kulikuwa kama kuna watu wanataka kufanya vitu. Nikajikuta nimezunguka ile nyumba ninaomba. Amen. Nikaomba kweli kweli kiasi kwamba yale yote walikuwa wametaka kuyapanga yakashindwa. Mpaka ile nastuka kutoka kitandani nafikiria, nikajua niko wapi? Nimesafiri kwenda niko nyumbani. Ni ile hali ya kufanya nini nilipokuwa nikiomba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna hiyo hali kwamba wazee wataota ndoto, ni Mungu kuwatembelea. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu yeyote ambaye anaongeza kiwango cha ibada, mzee wa siku sio mchoyo, anakutembelea kama ilivyokuwa kwa babu yetu Adamu. Wakati wa jua kupunga alikuwa akifanya nini? Akitembelea. Sasa mara ya mwisho Mungu kukutembelea ni lini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuitembelea roho yako. Yaani anapokuja Mungu anamtazama mtu kama roho. Na anapozungumza hazungumzi kama Salvatory, anazungumza Salvatory ile ambayo ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Na anapokuja kunitembelea, haji kunitembelea Salvatory kama mwili, anakuja kumtembelea Salvatory roho. Amen. Na anapozungumza, anaposema mwanangu Salvatory, nitasikia ndiyo, lakini ni mimi ndio nitakaye tafsiri katika mwili, ila alikuwa anasema nami katika roho. Amen. Ndio maana Yohana anasema na ilikuwa siku ya Bwana, katika siku ya Bwana nikiwa katika roho nikamsikia. Amen. Kwa Mungu anapozungumza, maana ndio hiyo maana anaposema kwamba mkaribie Mungu, maana uwe more spirit than, yani utoke kwenye mwili uwe roho, ndo azungumze na wewe, ndo akutembelee, ndo akuguse. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama anazungumza maneno magumu, ila nadhani tunaeleweka. Amen. Haleluya. Jamani, Mungu anatutamani sana. Haleluya. Yaani vile ambavyo na ukisema uweke matamanio ya kumtamani Mungu, na yeye sasa anakutamani zaidi. Amen. Hakuna kitu ambacho Mungu anafurahia kama vile vile ambavyo, yaani hii ni siri pia ambayo niliipata, niliupata ufahamu huu kwamba Mungu vile ambavyo tunavyomfurahia ya kwamba ametutembelea. Mfano tuseme Jumapili, vile ambavyo tumeona kwamba ibada Mungu alikuwa pamoja nasi katika ibada, vile tunavyosikia furaha na fahari ya kwamba Mungu alikuwa pamoja nasi, ndivyo na yeye the same measure, yani ndivyo anavyofurahia mtoto wangu alifika mbele zangu. Yaani ni furaha sana. Yaani kama ni furaha kusema mbinguni mtu kuokoka, ndivyo ambavyo inakuwa furaha mtu ambaye anafanya ibada amefika mbele ya kiti cha Mungu. Mungu anafurahi, anajisikia faraja ya kwamba mwanangu leo amepata access. Yaani amepita, yani mawazo mabaya sijui nini na nini vyote amevivuka vyote viunzi vyote hivyo mpaka amefika mbele ya kiti changu cha enzi. Mpigie Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Na hiyo ndio shauku ya Mungu ya kwamba unafanyia ibada na yeye akufurahie kama unavyomfurahia. Amen. Furahini katika Bwana na tena, manake Bwana anafurahi na wewe unafurahi. Kwa nini? Wote mmefika. Yaani wewe umefika mbele za Mungu na yeye amekuwa na access ya kufika katika ibada yako. Haleluya. Manake hapo sasa ndio tunapata ile furaha ya Bwana. Haleluya. Tunaenda sawa sawa. Yaani tukitafuta wote tukawa na shauku moja. Yaani tungekuwa na ile kwamba kuna namna ya kuweka sindano za kiroho kujaza shauku. Yaani tungechoma choma sindano ili wote sasa tuanze kufanya hicho kitu, Tuone namna ambavyo Mungu anaweza akamwagika hapa. Yesu asifiwe. Sasa unakuta mmoja ana shauku, mwingine ndio yuko nyumbani kwanza, au mwingine ndio anachawia kabisa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tunapambana ili tuweze kumuona Mungu, mwingine ndo anafinyilia kabisa. Lakini hawezi kumzuia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lakini tuongeze shauku. Amen. Yaani tuongeze shauku mioyo yetu ili iweze kujawa na nguvu za Mungu na uwepo wa Mungu, mpaka viwango vya ibada tumeviongeza. Haleluya. Haleluya. Tusimame. Tusimame, tusimame. Kama hii haiko vizuri. Tusimame. Omba kwa dakika kidogo tu. Tuwekee biti ya kwamba tuombe Mungu, tunaomba kiu na njaa. Kiu na njaa. Hilo tu ombi hilo. Kiu na njaa. Amen. Tuanze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, tunasogea kwako tena e Bwana, tumelisikia neno lako ya kwamba Roho wako Mtakatifu humtoi kwa kipimo. Ni vile tu ambavyo tunatengeneza mazingira ya kuwa na njaa na kiu. Nasi Mungu tunauliza mbele zako jioni ya leo, tunatamani e Bwana upate kuachilia kiu ndani ya mioyo yetu. Tunajua ya kwamba e Bwana ni wewe unayeweka njaa ndani ya mtoto mdogo ambaye amezaliwa, nasi tunatamani e Bwana vile vile ambavyo unaweka njaa ndani ya mtoto e Bwana anapokuwa amezaliwa, ni wewe unaiweka ile njaa. Tunatamani jioni ya leo uweze kuweka njaa ya neno lako, tuweke njaa ya ibada ndani yangu, uweke njaa ya neno lako e Bwana, njaa ya kuomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika damu ya mwana kondoo tunanyenyekea kwako e Mungu, tunashuka mbele zako, tunakuita wewe e Mfalme, kama vile ambavyo tunajifunza katika maandiko matakatifu, wako waliokuita na ukaitika e Bwana, nasi tunakuita jioni ya leo upate kugusa njaa zetu, uguse njaa zetu, uguse njaa zetu. Tuna haja na wewe, tuna haja na wewe. Kama ayala hayatamanivyo maji ya mito, ndivyo ambavyo nasi Bwana nafsi zetu zinavyokutamani wewe. Vile ambavyo unafurahi Mungu ninapofika mbele zako, ndivyo nami Bwana ninatamani kufurahia uwepo wako ndani ya moyo wangu, ndani ya nyumba yangu, katika ndoa yangu, katika biashara yangu, katika kazi yangu. Ninatamani e Bwana, ninatamani e Bwana, kama ambavyo unasema ya kwamba mito ya maji, mito ya maji itatoka ndani yake. Ninaomba e Bwana, ninaomba e Bwana, ninaomba e Bwana, jioni ya leo ninaomba Mtakatifu, ninaomba e Bwana, ndani ya moyo wangu jaza njaa tena, jaza kiu, jaza kiu, jaza kiu, jaza kiu, jaza kiu, jaza kiu, jaza kiu tena e Bwana, kiu ya neno lako, kiu, kiu, kiu ndani yangu na njaa, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo. Tazama Yesu Kristo, namna ulivyokuwa ukipanda faragani, ukipanda milimani, ni kwa sababu ya ile njaa uliyokuwa nayo ndani yako. Nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo, nisaidie Mungu, nisaidie Baba, nisaidie Baba. Ninakuita jioni ya leo upate kunijaza njaa yangu katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nijaze tena, nijaze tena, nijaze tena, nijaze tena. Jaza moyo wangu, jaza moyo wangu, jaza moyo wangu, jaza moyo wangu. Kiu, kiu ya haki, kiu ya haki, kiu ya haki, kiu ya haki na njaa ya haki, njaa ya haki e Bwana ijae ndani yangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru na kukutukuza e Bwana, kwa sababu wewe ni mwema siku zote. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, lihimidiwe jina lako na kutukuka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mtukuze Bwana, mtukuze Bwana kwa makofi yako. Mtukuze Bwana, mtukuze Bwana. Ongeza tena makofi kwa Bwana katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunakushukuru e Bwana kwa kuwa ni mwema na mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Amen. Karibu mama. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunaweza tukamtolea Mungu sadaka ikiwa tulijiandaa kumtolea Mungu. Tusimame tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru wewe ni Baba yetu, Mungu wetu. Heshima na utukufu na shukurani ni za kwako. Wewe ndiwe Mungu wetu, hakuna mwingine Baba aliye zaidi yako. Asante kwa mema yote, asante kwa neno lako. Utusaidie Roho wa thamani kukuelewa sana katika jina la Yesu. Tumekamata sadaka Baba yetu mikononi mwetu. Tunakutolea wewe ni Mungu wetu na Baba yetu. Katika yale Mungu umetubariki tunakutolea wewe. Tunaleta mbele zako kwa furaha na kupenda katika jina la Yesu. Tunaleta mioyo yetu mbele zako Baba. Ni Jumatano ya leo Mwenyezi Mungu, ibada ya jioni, ipokee ibada yetu ya sadaka katika jina la Yesu aliye hai. Asante kwa fadhili na rehema zako, utukufu ukurudie peke yako Mungu wetu. Amen. Karibuni tumtolee Mungu. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Tunamshukuru Mungu ni wa rehema, nami nimshukuru Mungu kwa safari. Ni Jumapili mbili sikuwepo kanisani nikiwa namtumikia Mungu pengine huwa mkoa wa Songwe. Nilianza semina Ijumaa, nilisafiri Alhamisi, nilianza Ijumaa na nikamaliza jana. Nilikuwa namalizia kutembelea, kuna kazi ya Mungu tunaanza kule, kwa nikapita. Nashukuru Mungu. Na leo asubuhi nimefika kama saa 2 hivi asubuhi. Namshukuru Mungu amenisafirisha salama. Amen, amen. Amen, amen. Watoto wa Mungu huko nako walisema uwasalimie Dar es Salaam. Amina. Mungu awabariki. Nimefurahi kuwaona kwenye ibada. Mtoto wa Mungu anapenda ibada. Amen. Yaani ibada kwa mtoto wa Mungu sio mzigo. Hata kama mvua ingenyesha mpaka ikanyesha, hata kama tumeloa, Mungu, yani napenda lazima, yani siwezi kutulia mpaka niende kwenye ibada nimwabudu Bwana. Amen. Amina wanangu. Mungu alitufundisha ibada 5 za Mkristo mbele za Mungu. Ibada ya kwanza, ibada ya maombi. Lazima uwe na kuomba. Mtumishi ameongea kwa kifupi, Mungu nitengeneze shauku ndani yangu. Rudi kwa maombi, Mungu nitengeneze shauku ya maombi. Amen. Yaani usiweke ombi lipachike mahali lishike. Amen. Amen. Ukiomba hapo, ukiona umeomba, omba, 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 omba. Ukishaomba nenda kajitathmini, omba. Kuna kitu cha maombi, maombi ndani yako yamekuja. Kama hayajaja, rudi, hilo ombi bado halijafika. Amen. Uje Mungu, naomba nitengeneze niwe na shauku ya shukurani. Unaweza ukakaa ukaamua leo nitamshukuru Mungu tu.
Na hakuna kitu. Siku moja tuliamua kufanya ibada ya shukurani hapa kitambo kidogo. Ilikuwa ni shukurani tu, sio ya kutoa, shukurani ya neno. Ibada ilikuwa na nguvu sijawahi ona. Ilikuwa ni shukurani, kumshukuru Bwana. Nikakumbuka kila mtu alienda mbele za Mungu kupeleka shukurani kwa namna alivyo, kwa namna alivyotoka, kwa kila kitu. Ilichukua masaa. Masaa. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Amen. Tulikuja kwenye maombi yale ya Jumamosi asubuhi, Mungu akasema leo nitafanya shukurani. Ikaonekana kama tutashukuru dakika 5, si tumezoea hivyo. Unashukuru dakika 5, maneno hamna tena. Hata ukitoka hapo, yani moyo wako umepanuka, sio yule tena. Omba tena shauku, ibada. Nasikiaje kumtolea Mungu? Nikiona tu amekuja mhitaji mbele yangu, moyo unalia ta, yani moyo umeshasema siwezi kumpa. Amen. Tunatoa direct kwa Mungu, tunatoa kwa Mungu kuwapa wanadamu pia. Yaani kote ni kumpa Mungu. Unaweza kumpa Mungu direct, unaweza kumpa Mungu ukimpa mtu. Amen. Amen. Shauku, kiu. Mungu anasema heri wenye njaa na kiu. Maana yake asiye na kiu na njaa hatokaa pewe. Mungu atakuwa anakuonea kwa sababu kuambia kunywa, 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 alafu wewe na kiu. Ndio maana anasema nasimama mlangoni nagonga. Hata alikuwa anahubiri neno hapa, maana yake anagonga hodi, wanangu, fungua moyo, nione kiu nikupe. Kama sioni kiu ndakupaje? Utatapika tu, akikulisha ugali ukasema nimeshiba, utatapika. Mungu si wa hivyo. Mungu anataka mtu afungue mwenyewe mlango aingie. Kama uingie atagongaka na kugonga mpaka unaondoka duniani. Yesu yuko tu kwenye mlango wa moyo anagonga tu. Amen. Kwa hiyo ni vizuri kujiwekeza katika maombi. Mungu aweke kiu ndani yangu, ndani yetu sote. Hakutakuwa na mtu wa kuhimiza mwenzie. Kila mtu atakuwa nalifurahia waliponiambia niende mbele za Mungu, ni kwa njia ya maombi, ni kwa njia ya sadaka, naenda kushukuru, naenda kusifu, naenda kuabudu, naenda kwa ajili ya neno, ni nyumbani ama kanisani. Moyo, yani ni mimi nakimbia naenda kwa sababu ya kiu. Amen. Ninamshukuru Mungu, si jambo, niko vizuri. Nimerudi ni mzima wa afya. Mungu amenilinda, amenitetea. Nimemtumikia Mungu, nashukuru. Kulikuwa na watu wengi. Nilikuta mkusanyiko wa watu wengi kidogo, walikuwa wanazidi 700. Nashukuru Mungu kupanda neno la Mungu kwa watu wengi namna hiyo. Nikasema Yesu, hata 10 ili kundi lote watu 700, hata 10 wa Mungu atakuwa amejitwalia Bwana. Amen. Amen. Namshukuru Mungu sana. Amen. Asanteni kuniombea. Nimerudi salama. Naomba tusimame tumshukuru Mungu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Nazareti, tunakushukuru kwa ajili ya fadhili zako na rehema zako. Tushukuru wote. Asante Baba, umekuwa pamoja nasi toka mwanzo wa ibada, ukituhimiza ya kwamba mtoto ambaye ni wa ufalme wa Mungu, sifa yake ni ibada. Sifa yake ni ibada. Ibada inatufanya tuwe na ushirika na Mungu. Ibada ndiyo inatufanya tuwe na nguvu za kutenda kile ulichoweka ndani yetu, wito wa kuzaliwa kwetu. Tunaomba tusaidie Mungu, saidia kila mtu, tuzalishe ndani yetu kiu ya ibada, kiu ya ibada. Tufanye ibada zote tano kama ulivyotufundisha kwa uaminifu na ukamilifu. Anyway, lakini ninafikiri tutakuwa na mkesha kwa ajili ya watoto. Amen. Sio watoto watakuja kuomba, tutakuja sisi wenye watoto kuomba. Nimeeleweka? Tutakuwa na mkesha kwa ajili ya watoto, lakini sio watoto watakaokuja kuomba, sisi wenye watoto tutakuja kuomba. Cha pili, wewe ambaye hauna mtoto katika mwili, njoo uombe, kwa sababu mtoto wako anakuja baadaye. Amen. Amen. Asante. Kwa hiyo najua agenda yetu itakuwa ni hiyo. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Nashukuru sana.